Ati ameteseka? Nyinyi ni madhabahu ya miaka mingapi? Kama hiyo. Eh?
3,000.
3,000.
Miaka.
Mnamtesa bado? Eh?
Tunapinga.
Mnampinga. Kazi yenu ni gani madhabahu? Nyinyi ni madhabahu ya ukoo. Ndio muinue hii madhabahu, mliyainua aje? Katika hiyo familia mliinua madhabahu aje?
Kwa kuku.
Eh?
Kuku
Mlitoa kuku na ng'ombe.
na ng'ombe,
Kuku maana yake ni gani?
mbuzi,
Kuku maana yake ni gani?
jogoo, wanaume peke yake.
Jogoo. Wanaume peke yake ndio wafanye nini?
Naenda kulala kwa msituni.
Wanaume Jackson
Wote.
Nyamwata. Mlikuwa wangapi? Hii madhabahu mliinua wangapi? Wewe uko hai ama ulikufa?
Nilikufa kitambo.
Ulikufa kitambo. Okay, sasa hii madhabahu ulichukua koko, jogoo na mama mmoja.
Na mama mmoja,
Mlikuwa wangapi?
wanaume watatu na mama.
Okay.
Mama anaitwa Angulu.
Mama anaitwa Nguru.
Angulu.
Angulu. Okay, Angulu. Ehe. Sasa mlikuwa wangapi wote?
Watu wanne,
Watu wanne. Wazee wangapi?
si watatu.
Na mama mmoja Nguru. Hii Nguru kweli nitaijua leo. Sasa mkachukua kuku, jogoo. Jogoo ilikuwa inasimamia nini? Sema haraka kwa sauti. Jogoo ilikuwa inasimamia nini?
Vilikuwa vinasimamia kitu kimoja,
Kitu moja gani?
kusiwe
Kusiwe nini?
jogoo, ng'ombe na mbuzi vilisimamia kitu kimoja,
Eh. Na mbuzi. Kitu kigani?
kusiwe na mtu ambaye atakataa mambo yake.
Kusiwe na mtu ambaye atakataa mambo yake. Akubali mambo gani? Sasa mambo gani yenu ni gani? Mambo yenu ni gani? Hiyo yenye ilikuwa isikataliwe.
Kutumika kwa miungu, kutumika kwa miungu.
Eh? Oh, kutumika kwa miungu. Sasa kwa hii familia unatumia wangapi kwa miungu?
Hawakuwa watu wanapenda Mungu, hawakuwa watu wanaenda kwa neno la Mungu.
Eh. Hawakuwa wanaenda kwa neno la Mungu. Okay, sasa
Babu yake baba yake sasa, babu sababu babu yake msa baba yake
baba msa baba ya huyu. O baba babu msa baba yake. Okay, twende.
akaleta ukaidi.
Akaleta ugaidi. Okay.
Ila alikuwa sub-chifu yeye
Eh. Eh. Walikuwa sub chief. Eh.
akaenda sasa, yeye akaanza kuomba, akashika madhabahu ya Mungu.
Eh. Akashika ya Mungu.
Basi wakalaani, wakamwambia kisasi chako
Eh. Wakalaani. Eh. Mm.
mwanaume uliomzaa mmoja, tutafuata kisasi chako na tutaangalia yule aliyeshika neno la Mungu kama kiburi chako,
Eh. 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 Eh.
maana yeye alitambua njia ya kujikomboa siku zile, siku zenye walikuwa bado uhai,
Mm. Eh. Eh. Oh. Sasa ndio mkafuata sasa huyo sub chief.
kufuata kijana yake.
Wa kijana ya sub chief. Okay.
Generation sasa hiyo ni
Yeye ndiye alikuwa anatambua Mungu. Kwa nini mlifuata yeye? Mbona hao wengine sasa walitumikia ufalme wenu?
baba.
Eh?
Madhabahu ingeshika baba, ilishika mtoto.
Eh.
Mtoto huyo ndiye baba yake huyu.
Oh, ikashika mtoto. Eh.
Sasa huyo mtoto ikashika baba yake, na iliposhika baba yake, na huyu baba ambaye ni sub-chief baba yake huyu alikomboa haraka, maana aliambiwa na wasee wengine, fanya hivi hivi ujikomboe kwa hizi vitu mbili.
Eh. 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 Na kama alijikomboa, mbona inatesa huyo?
Alijikomboa yeye isishike mwanawe, na huyu naye mwana naye hakukomboa, ndiposa inaharibu.
Eh. Na mbona ikashika huyu? Eh. Nakuuliza, kuna mahali hujaniweka. Hapa ninauliza, si huyu alijikomboa baba ya huyu?
Alijikomboa ikanyamaza, ikatulia, hakufanya yote.
Mbona huyu? Mbona huyu ijakuja? Mbona huyu alifanya nini naye inamfuata?
Walisema huyu alikataa, akasema yeye ni sub-chief na ni lazima apatikane kwa mikono ya Mungu, na akaenda.
Eh. Eh. Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Wakainama wakasema, umekataa ya kwetu, tutashughulika na laini ya usasi wako.
Eh. Eh. Oho.
Sasa yeye akaenda kuongea na wazee ambao wanajua mambo, wakamwambia, waambie hivi, waambie kama hawako, nenda kwa madhabahu yao, fanye hivi na hivi, ujikomboe.
Eh. Eh. Wakafuata sasa Mm. Eh. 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 Akajikomboa. Eh.
Alipojikomboa akawa amekomboa wake.
Eh. Eh. Sima simu.
Walipopata ule wake, walipopata mtoto wake hawakumpata.
Eh. Sima hiyo simu.
Walipomkosa, madhabahu ikasema haya, tutafata kile kisasi wachukue.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo huyu kama vile alijikomboa, bado mliachana na yeye mkafuata watoto.
Tukinyamazishwa tunanyamaza, tunafuata ile familia ingine.
Winnie,
Bado mnafuata hiyo familia.
Lazima wangekomboa mpaka hiki kizazi cha wakina Hawa, basi tungejua.
Au wangekomboa mpaka hiyo kizazi.
shika hapa kidogo niongee na hii simu.
Alikomboa mtoto mwanawe mmoja, kukomboa wote, lakini angekomboa sasa tunaenda
Okay. Sasa huyu mmemfanyia nini? Tuende kwa haraka. Huyu mmemfanyia nini baada ya hiyo?
ni magonjwa tunampea ya mwili,
Magonjwa gani na gani? Magonjwa gani na wewe unaangalia kamera ama unaangalia wapi?
tunampa magonjwa ya mwili, tunazuia maombi yake, tunamnyima kila kitu, anakaa hivyo hivyo.
Sasa nyinyi kama madhabahu mnampesa nini na nini na nini huyu?
Tunampa
Si mtu anifungie pale.
magonjwa. Mara ya kwanza ni magonjwa, tunataka tumharibu ya ngozi, hatumpei mengine ya kuharibu tu
Magonjwa gani umempea? Kwa nini mnaharibu hiyo? Hiyo magonjwa nyinyi mmeweka wapi?
akataliwa kila nakujanga usiku tunamstua, kuja kama nyoka, kuja kama
Mmeweka wapi hiyo magonjwa? Mnamstua usiku? Sasa magonjwa umeweka wapi hiyo ya ngozi? Wapi na wapi?
mwili wake wote,
Wapi na wapi?
kwa shingo
Na mbona utoi na ninakwambia kila wakati utoa?
tunatoa, tunarudisha.
Alafu mnarudisha aje? Mnapitianga wapi mnarudisha?
Tunampata saa zingine kule kazini tutajua, saa zingine tunampata kwa njia, saa zingine anatupita tumuone.
Ah, toa hiyo magonjwa. Na nini ingine umemfanyia?
Funga pesa zake.
Umefunga pesa zake. Nini ingine?
Ng'ombe haonangi shilingi.
Nini ingine?
Tumefunga hata maombi, huduma. Tunajaribu kushusha, hatutaki.
Hamtaki.
Hatutaki kabisa huduma.
Hamtaki asafu Mungu.
Hivi karibuni tunaona kama atatushinda sana.
Ni kama atawashinda sana.
Sasa tunataka ashuke kabisa, ashuke.
Sasa hapa kwa uso mmeweka nini? Hizi.
Tumemharibu.
Hiyo ni nini mmeweka? Unacheka, mimi nikiwa nimekasirika.
Mpaka kilia tu ni ya kwetu.
Ati ni?
Tumempaka mafuta ambayo tunajipakanga.
Mmempaka nini? Kiri? Mnajipakanga kiria ya kwenu?
Kilia tu.
Ati kiriato. Kuna mafuta inaitwa kiriato.
Kilia toni.
Kiriato. Toa hiyo kiriato. Toa haraka. Toa hiyo vidonda zako. Toa hizo ngozi zako. Toa zote. Kwa nini unamvunja moyo katika madhabahu?
Ndio atoke.
Ndio atoke. Ndio sasa akitoka.
Ndio tusikie raha.
Msikie raha.
Hapa hatuwezi ingia.
Hapa mwezi ingia. Okay. Leo si nimewakamata. Umeniona nikikuja?
Nakujua tunasikia sauti.
Unanisikianga sauti? Toa haraka, toa hiyo magonjwa yenu. Toa haraka. Toa hizo ngozi zenu. Hiyo magonjwa ya ngozi toa yote. Toa yote. Safisha yote mara moja. Safisha, wacha nikuongezee moto wa Yesu ndio. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka, safisha yote. Safisha haraka. Safisha yote. Safisha yote, safisha yote, safisha yote. Safisha yote, ng'oa yote. Ng'oa yote madhabahu. Mimi nawaambia watu wa Mungu tufunje madhabahu. Madhabahu is very very powerful.
Atapata pesa.
Eh?
Sema
Nasema toa magonjwa yenu yote. Si nyinyi ndio mmefunga pesa, mtajifungua sasa hivi. Toa haraka. Toa magonjwa yenu yote.
pesa nazo mingi ziko huko nje.
Toa haraka. Wacha kuniambia hiyo yako nje na mmefungia huko. Na mtaachilia saa hii. Fanya haraka. Toa haraka, fungua haraka. Fungua haraka. Chukua hiyo kamera, wewe ndio mtu ambao utaelewa. Mkichukua mahali moja hivyo hatutapatana. Toa haraka. Toa hiyo magonjwa yote. Toa haraka. Eh? Toa yote, toa kila mahali. Si umesema kwa mwili mzima? Toa yote kila mahali, mahali umeweka, popote umeweka, toa. Toa yote. Toa yote, toa yote. Hiyo mliweka hiyo ugonjwa wa ngozi ndio haribike ndio nini?
Haribike, asikubalike na mtu, hata asikae na nyinyi, asikae na mtu, wanitenga wote.
Asikubalike na mtu? Eh. Mlimpea sura gani?
Sura mbaya
Ya nini?
ya nyani, nyani msituni,
Ya nyani. Nyani. Nyani msituni. Nyani inakaanga msituni ama kwa watu?
nyani inakaa msituni, yule anafuga nyani ni mchawi kama sisi.
Nyani inakaanga kwa watu ama kwa msitu? Eh. Sasa huyu ni nyani.
Nyani nataka hivyo.
Unataka hivyo? Toa haraka. Toa haraka. Toa hiyo sura yenu. Huyo ni mtoto wa Maximum. Toa haraka. Toa haraka, toa haraka. Kwa hivyo mnajua hii magonjwa ni sio ya dawa, inahitaji dawa. Eh? Ni awatumikie. Na wafunja wote. Na wafunja nyinyi madhabahu junction na wakubwa wake. Na huyo mwingine sijui mmemuitaje. Mumeitaje mama yako?
Unaita aje mama yako huyo?
Mama yangu.
Huyo si mama yako?
Huyu ni bibi yangu ama
Ni bibi yako? Umemuita aje huyo bibi yako?
kwambia Ngulu.
Nkulu. Harakisha kutoa hiyo magonjwa. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa hiyo kuhuzunika. Out kila kitu. Toa kila kitu. Kuna tumbo, kuna vitu mmeweka kwa tumbo lake, kuna mnaishi ndani yake. Ni watoe saa hii muone vile nitawafuruga.
Hatuishi.
Hamuishi. Mlikimbia mkaenda.
Hatuwezi ishi ndani yake. Tunakuja mbio mbio.
Mnakuja mbio mbio.
Huyu wamemtia moto.
Mliona hamtakaa hapa. Eh?
Huyu wamemtia moto.
Wamemtia moto. Sasa hamkai ndani. Si mjaribu kukaa leo usiku.
Hatuwezi.
Aya, toa haraka, toa kila kitu haraka. Harakisha. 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 Haraka ni kufanya haraka. Fanya haraka. Kamera ready Peter niwaambie ile ingine. Fanya haraka. Toa hiyo magonjwa yenu yote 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 yote. Toa yote. Miguu tena mmeweka nini? Miguu mmeweka nini? Fungua hapo kwa sababu naona kama kuna giza inaingia.
Alex.
Harachi miguu. Toa haraka hiyo harachi. Toa haraka hiyo harachi haraka. Mnawekanga harachi ya nini?
Ya vitunda.
Ya vidonda. Harakisha, toa haraka. Mlijaribu kanza?
Jaribu.
Mlijaribu?
Kanza iwezekani.
Sasa mmejaribu na nini?
Katolewa.
Eh?
Kwa tumemletea kidonda cha kanza. Wakatoa.
Mliniona nikitoa?
Wakachoma moto. Tuliona.
Harakisha basi kutoa kila kitu sasa, unatoa leo kila kitu. Kuna yenye unabakisha. Watu wa Mungu, tufunjeni madhabahu ili tukombolewe. Si huyo anawatabirianga? Si anawatabirianga? Lakini ona vile madhabahu inamtesa. Harakisha. Madhabahu haijui maombi na haijui kuenda kanisani, inajua kutolewa. Kutolewa ni kuifunja. Toa haraka. Toa haraka, toa haraka. Toa haraka na sina time ya kupembeleza. Harakisha mahali popote umeweka magonjwa yako yote, toa.